Kawaida. Ni makosa kubwa huyu Rigathi Gachagua kutusi Professor Kithure Kindiki, our deputy president of Kenya, the next sixth president of Kenya. Gachagua, umeenda too far. Hiyo sio siasa, hiyo ni hatred mbaya sana. Kithure Kindiki, acha kutusi. Hii maneno maumbile ya Mungu huwezi ukakosoa. Kama Kindiki aliumbwa na sauti ndogo, sio makosa yake. Mungu alijua kwa nini. Kama uliumbwa na sauti kubwa na unapenda hivyo, shukuru Mungu. Hii kusema noma si noma, noma si noma, fire si, hiyo ni tabia ya ukumbavu na ni ujinga. Angalia Mungu vile alikuumba. Uko na tumbo hapa na tumbo ingine chini, tumbo mbili. Mwanaume gani anakuwa na tumbo mbili? Ni kama ako na kwashiorkor. Siku moja Gachagua utakuja kuinamishia Kindiki. Siku moja, na nimesema ile wazazi yangu wamelala, Kindiki atakuwa rais. Rafiki yangu tunapendana. Baada ya Ruto ni Kindiki. Wakiwa na PS Omolo. Hata wale wanadharau PS Omolo, siku moja watamuinamia. Ndio hiyo kweli. Hiyo siyo siasa, kutusi Kindiki, kufurahisha watu. Unajua umeenda too far. Umeenda too far Gachagua. Uchaguzi hii tutashinda. Nilisema na nikasema, nikaona kijana Cheruiyot kumbe wanaiga vitu yangu. Nilisema Kibaki alikuwa kwa wheelchair na akashinda kura. Sisi tuko na macho. Na nimesema hivyo na watu wana copy. Hii nasema hivi, wameenda too far Gachagua. Kutusi ndugu yangu ati hana numbers. Na watu kumbavu, na wacha niseme, na nimesema mara mingi. Ni watu yetu wa Meru na Wakisii ni kama sisi. Mimi ni kama Mumeru. Wameru kazi yao Wameru ni kuramba matako ya Wakikuyu kila mara. Any leader ya Mkikuyu wanamshangilia. Yule wao kama Professor Kithure Kindiki. Kithure Kindiki Mungu alimpea akili mingi kuliko Gachagua. Kithure Kindiki Mungu alimpea kila kitu. Yeye sio mwizi wa relief food kama Gachagua, mwizi hatari. Simbiri Nyamwibi Onkembo. Nyangoli. Patara nyinyi wa Meru msimame na mtoto yenu. For the first time in history, mtoto yenu ako 200 meters akuwe rais. Kazi yenu mnapigia Gachagua makofi. Ah, nyinyi wa Meru, nani aliroga wa Meru? Ukiwa Mumeru simama na mtoto yenu. Hiyo ndio naweza sema. Gachagua sitaki nikutusi. Mnajua mimi ni profesa ya matusi. Ningetaka kukutusi nitakutusi mbaya sana. Mbaya sana tena zaidi. Heshimu watu. Heshimu Kindiki. Period. Sitaki nikutusi. Wewe ni mtu prolific sana, mtu kumbavu, goigoi, maringo kiburi. Na wewe wametoa Wakikuyu kwa serikali. Wacha niseme, kama Wakikuyu hawatapigia Ruto kura, Ruto akushinda atashinda. Ile nafasi yote mlikuwa mmepewa itaenda kwa kabila ingine. Mtakuwa na one CS Mount Kenya, vile Moi alifanya. Only one CS na two PS na hiyo kila kitu. Ndio mjue kumbe kukaa kwa serikali ni kitu ingine, kitu ingine nzuri. Sababu mmekosea heshima, mmetanganya na kamuntu kadogo. Mutalilia chooni kwa Kikuyu maseme, mutalilia chooni. Mabarabara zenu haitatengenezwa. 5 years mpaka Kindiki mwenyewe akuwe rais tena akuje kuwatengenezea. Ninakwambia ukweli. Msidharau President Nyamucho kama mama. Ati sababu yeye ni Arabu, Arabu, Arabu Ruto. Wakati Uhuru alikuwa hapa, hamkusema sababu Uhuru ni wenu, ni Mkikuyu. Huyu sababu ameingia, sababu ni Mkale. Mnaleta mehemehe, nyoko nyoko mingi ya uprolifucking. Heshima sio utumwa. Thank you. Haya COSMO CHOY mwenyewe. I approve this message 100% ndani ndani mpaka ile.